Kama wewe ni mdau wa film, basi hii sura inaweza isiwe ngeni sana kwako, na ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia wanazidi kuiheshimisha Tanzania hasa katika tasnia hii ya film. Na moja kati ya kitu kilichonikutanisha na mheshimiwa hapa leo ni mara baada ya kuona video chafu. Video chafu ambayo kiuhalisia imekuwa na mkanganyiko mkubwa sana na imezua gumzo kwenye jamii kwa sababu mbunge bwana inaonekana moja kwa moja ni mhanga wa video hiyo. Mke wake anaonekana kwenye video chafu ambayo ni mambo yamefanyika bila hata yeye kufahamu. Sasa tumeona tupate wakati kidogo wa kuzungumza naye mheshimiwa hapa ili ajaribu kutupa kinaga ubaga nini kilipelekea haya yote na imekuwaje mpaka mke wake akaenda kumchiti, tunasema hivyo, kumsaliti kwa vijana ambao wakamrekodi video chafu, picha chafu, na bahati mbaya sana zikasambaa kwa watu. Kwanza, habari ya muda huu mheshimiwa?
Habari ni nzuri bwana, mimi namshukuru Mungu.
Kwema kwema kabisa. Kwanza niseme asante kwa mwaliko, asante kwa kukubali kuzungumza nasi na tunashukuru kwa hilo.
Nashukuru kwa kunitembelea.
Okay.
Karibuni.
Asante sana. Mheshimiwa bwana, mimi naweza nikaa nakufahamu na tunafahamiana, labda kwa mtu ambaye ndo anakutazama kwa mara ya kwanza leo, unaitwa nani?
Jina kamili naitwa Majanga. Ya, ila nimecheza kama mbunge. Ya, karibuni kwa kunitembelea. Nilicheza kama mbunge kutokana sisi ni wasanii. Unapoenda sehemu, director akikuangalia, unapita mule mule kama ulivyopita.
Okay. Sawa. Ni kabla tujaingia sana huko, hivi unaposikia mtu amesema video chafu imesambaa ama picha chafu imesambaa, kama binadamu, kitu gani kinakujia hasa kichwani?
Video chafu, picha chafu ni maovu yanayofanyika ndani ya jamii. Ni maovu yanayofanyika ndani ya jamii kupitia siri, alafu yule mtu akashindwa tena kutunza ile siri akaitoa nje, ikaja ikaitwa video chafu.
Okay. Kwa unadhani mwanzo wa kusambaa kwa hizi video chafu, chanzo kikubwa kinakuwa ni nini?
Mwanzo wa kusambaa video chafu kwanza ni kutokuwa uaminifu. Kutokuwa uaminifu inajengea mtu sasa kukuzalilisha. Ndio tunapata neno picha chafu. Kama mngefanya kwa uaminifu na ikawa siri, basi singekuwa video chafu.
Okay.
Yeah.
Wapo watu ambao mfano mamangu anasema ukuaji wa teknolojia saizi na sayansi unachangia sana haya mambo kwenda hadharani. Huenda kusingekuwa na simu haya mambo tusingekuwa nayo. Unadhani uwepo wa simu ndo sababu kubwa au ni sisi wenyewe?
Uwepo wa simu sio sababu kubwa sana, ila uwepo wa simu ni matumizi ya mtu. Kwa sababu kipindi cha nyuma hatutumii simu na maisha yanaendelea. Ukimtaka mtu unapanda baskeli, hujaonana naye unaacha karatasi pale, akipita mtoto akiokota ile jina akilisoma, anajua huyu ni fulani, ya kiji fulani, anapeleka. Kwa hiyo simu ni matumizi ya mtu. Kwa sababu simu ni faragha. Kama tumeamua kufanya kitu kupitia simu ni kujifurahisha sisi wenyewe. Sasa wewe ambao umefanya kitu afu ukaamua tena kukitoa nje, ina maana haukuwa mkweli. Uliamua kumdhalilisha mtu na kuidhalilisha jamii, kitu ambacho hakitakiwi. Simu ni matumizi mazuri, ila utendaji wa simu ndio unakuwa ni mbovu. Naam.
Unadhani kuna umuhimu wa simu zetu kuwa on tunapokuwa faragha?
Umuhimu wa simu upo, ila utendaji wa simu mbovu hautakiwi. Hata kiserikali haitakiwi. Unaona watu wanaona mtu akitumia picha chafu, maneno machafu, waga serikali inamtafuta na inamkamata na inamtia kwenye hatia. Ila sisi sasa utumiaji wetu ndio unakuwa mbovu. Kwa hiyo inabidi kwanza tujirekebishe. Tunakuja kwenye hii picha chafu. Picha chafu ni kitu ambacho
Video chafu ni maana.
video chafu ni kitu ambacho kimeangaliwa na madirector, ambacho kinafanyika kwenye jamii. Mtu akakaa, wale watunzi wenyewe wanajua, wakakaa wakatunga kwamba hiki kitu kipo, na kila kitu kinachoonekana kipo, kwa sababu anakuambia ni kusanifu, sanaa ni kusanifu. Kwa hiyo tumesanifu tukapata na tukaelimisha. Kwa hiyo kuna kuelimisha na kujifunza ndani yake.
Sawa. Na nilikuwa nataka tuje huko sasa. Sasa kwa sababu tuna mbunge mwenyewe hapa, alafu mkali wa hizi kazi, mzoefu, kongwe na unajua unachokifanya. Nataka tuingie zaidi kwenye hii video chafu. Kwanza director alipoku approach kwamba wewe nataka uwe mbunge ambaye ndo umeibiwa mke, yani kwenye maana ndo story inavyosema kwenye video chafu, Kwako ilikuwaje na ulipokeaje?
Ukiwa kama msanii, wanasema chochote utakachopewa, karata utakayopewa inabidi utendee haki. Nikiwa kama msanii, nimecheza kama mbunge na watu wamenipokea. Kwanza nashukuru kwa hilo. Pili namshukuru director, pili namshukuru kiongozi alionichagua na mimi nifanye kile kitendo. Kikubwa kijamii ni udhalilishaji, kwa sababu tunasema usaliti hamna mtu anotaka. Cha kwako ni cha kwako. Ndio maana hata mnyama ukimwona na mwenzie waga anakuwa mkali. Sasa iweje binadamu uje usalitiwe na unaona kabisa hivi, inakuwa ni changamoto. Na kutokana na mimi kama mbunge nilikuwa ni majukumu ya kikazi. Unajua ukiwa na majukumu ya kikazi kuna majukumu mengine ya kinyumbani huwezi kuyatimiza. Kwa sababu unajua ni kula tu, kumvalisha, lakini kuna yale majukumu ya kimwili inatakiwa uyatimize. Labda aliona yale majukumu ya kimwili mimi siyatimizi, akaona sasa hapa kutokana huyu jamaa yuko busy na mambo ya kiserikali, basi na mimi ngoja nitafute mtu wa kukizi haja zangu. Sio haja ya chakula, haja ya mavazi, hapana, haja za kimwili. Kwa mtu ukiwa busy sana na shughuli zako mbalimbali, basi haya mambo yapo. Na sio kwangu tu, hata kwa watu wengine wanawatokea, hawezi kuongea live kutokana ile ni picha, ndio maana watu tunaangalia, lakini kiundani zaidi mambo yanatokea, familia ikiwa busy basi na watu wanakuwa wanafanya hivyo. Yeah.
Lakini cha kustaajabisha na ambacho nimekipenda mle ndani ni kwamba mpaka tunamaliza mbunge hajui kama mke wake kuna video zake somewhere. Mbunge sijaona sehemu ambayo kama mbunge ameshtukia. Kwa mbunge yeye yuko salama kwa sababu hajui kinachoendelea.
Siku zote mtu akifanya maovu anafanya kisirisiri, ila akifanya mema anafanya mema kila mtu aone. Na ndio maana ukiamua kutoa msaada, basi utatoa msaada kwenye hadhara ya watu, tena uwanja kabisa. Bwana, mimi namkabidhi mtu kitu hiki, kila mtu aone. Ila akifanya maovu anafanya kisirisiri. Mtu akiamua kukusaliti lazima afanye kwa siri, ila baadaye sasa huko nje ndio utakuja kusikia mbunge bwana mke wake anatembea na fulani, mbunge mke wake anatembea na fulani, ila yeye mbunge mwenyewe hawezi kujua, kwa sababu ukija nyumbani mimi namkuta mke wangu yuko very clear, ananihudumia kama kawaida, na mimi nakuwa na stress zangu za kazi, majukumu ya kifamilia, siwezi kujua. Unaona, siwezi kujua kama amenisaliti. Na wenyewe anajua wafanyeje ili usijue. Wafanyeje ili usijue, kwa sababu watu wale wa makini sana wa mambo ya anasa. Najua mke wake hata akitoka leo anajua. Sisi mila za kwetu unamwagiwa maji hapa katikati, tone la maji. Yale maji anachilizika yenyewe, anajua kabisa huyu katembea na mwanaume au hajatembea na mwanaume. Ya, kwa hiyo akiteremka yale maji basi mzee anajua mwanamke wangu kanisaliti.
Exclusive hiyo. Kivipi?
Ya, hiyo ni mila za ndani huko tulikotoka huko kabla hatujapata ubunge.
Okay. Kabla ya kuwa kumbe kuna namna mtu kupitia maji tu ukajua huyu amenisaliti.
Ya, kupitia maji tu kajua amenisaliti. Lakini sasa kwa hapa mjini ukutimia hivyo, ukivitumia hivyo unaonekana mshirikina. Ila kule vijijini ni mambo ya kawaida tu.
Okay.
Anaweza akatoa.
Mwaga zako maji kichwani.
Unamwekea tu ni matone mawili tu ta ta yanateremka yenyewe. Cha, unajua kanisaliti. Na ndio maana tunatakiwa tu tuoane wenyewe kwa wenyewe, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, tunajenga kijiji chetu. Lakini ukimtoa mgeni kutoka huko kuleta kile pale kijijini, changamoto zinakuwa hivyo. Kwa mbona nimwagia maji? Ah, wewe tulia tu. Najua basi sawa. Nakaa familia, wazee bwana, watu wazima bwana. Yule sio.
Kwa kinachokuja kukupa picha ni namna maji yanavyochirizika.
Ya, namna maji yanavyochilizika. Na ndio maana kwa huku mjini ukisema utumie hivyo, kwanza atakushangaa. Sasa ndo wana kwa huku mjini wanatumia ile nguvu. Huyu bwana akienda anase. Akienda anguke kabisa. Ya, lakini kwa vijiji tunatumia siasa ya mahusiano. Ya.
Sawa sawa. Moja kati ya kitu ambacho kiuhalisia turudi sasa kwenye film. Turudi kwenye film. Moja kati ya kitu ambacho nimekiona mle ndani ni kwamba mbunge na wewe bwana tayari umeshaingia kwenye kamtego. Waifu kakuletea mtu nyumbani, kakudanganya ni mdogo wake, na alikuja na mbwembwe nyingi yule. Alikupa shughuli. Ilikuwaje ukajikuta tayari tena wewe ndo kaenda mbali zaidi na mimba juu?
Ya, nafsi kichaka.
Nafsi ni kichaka na hisia ziko kwa binadamu na mnyama pia, kwa sababu wanasema damu inachemka. Kwa hiyo ni kweli, lakini nilijaribu kujizuia. Unasema mafahali wawili hawaishi zizi moja. Nilijaribu kujizuia, lakini fahali yule hatukuweza kuishi zizi moja. Kweli niliamua kufanya vile, lakini kutokana wanasema mitego, sio mitego ya kishiriki, ni mitego ya kimwili. Kwa sababu kama kuna sehemu alikuwa anataka kumwagilia maua ya nyumbani pale, ile nyumba ya pili.
Yeah.
Kwa kweli imani inamtoka binadamu kwa kweli.
Tafla.
Ya, tuongee na kurudi nyuma, binadamu yoyote, hasa baba wa nyumbani akiwa na mfanyakazi wa kike, mama hayupo, mfanyakazi amependeza, katoka kule yuko lafulafu, lakini anamtunza kama anavyomtunza mke wake. Mwisho wa siku mfanyakazi anakuja kunawili kuliko mwanamke. Kwa hiyo anabidi kupata matamanio kupitia yeye. Kwa hiyo na mimi ndio ilikuwa hivyo, mke wangu akiwa kwenye shughuli zake, nikiwa nyumbani nashindwa kujizuia. Sikujua kama atakuja kupata ujauzito. Nilimwambia, kwani umenitegeshea? Ina maana akili zako unazo zimekuwa makalioni, kwa sababu hii ni hatari. Alafu huyu ni dada yako. Iweje sasa ukubali vitu kama hivi? Wakati wenzia sasa hivi wanakuwa wajanja, wanachoma hata masindano yale kama ya ng'ombe ili wasipate ujauzito, lakini
Lakini Nice anajua pale anavuna kwa mheshimiwa tena. Hata apate mtoto tu anajua hata kinikataa mimi atahudumia mtoto.
kweli na mwanamke anaamua kufanya njia hiyo kwa mwanaume kutokana na nini? Huyu hata akinizalisha kama hajanioa, akihudumia mtoto kuna riziki nazipata. Kwa hiyo sawa, alichokihitaji hivyo, kutokana na mke wangu naye anakuwa bize bize na shughuli, nikirudi nyumbani basi yule ndo ananihudumia kama mke. Nikaamua kama mbunge tena ya.
Sawa, of course, moja kati ya kitu ambacho nakipenda mle ndani, umecheza kistaarabu sana na machawa zako wanakuletea mahabari mengi nini, mwaka wa uchaguzi nini, unapita tu kirahisi. Tutarudi hapo kwenye namna ambavyo mmeigusia swala hilo, machawa wanavyowapoteza ama wanavyowajaza waheshimiwa wengi, lakini namna ilivyoisha tumekuja kupata mzee ambaye ni rafiki kabisa, aliyekuwa rafiki wa ndugu yako kabisa, wa kaka yako, anakuja kukuorodheshea mzigo ambao Blaza aliuacha. Blaza alikuwa fundi kidogo, Blaza alikuwa na njia nyingi nyingi, lakini mwisho wa siku unakuja kujikuta ulipita sehemu ambayo ni
Wanasemaga damu inakuwa ni moja. Damu inakuwa ni moja. Kaka alikuwa ni yule ndege ambayo hatulii, mtoto naye anakuwa ni yule mnyama ambao kwa hiyo kaka alikuwa ndege ambaye naye anadangadanga, na mimi tena nikajikuta tena natembea na mtoto wa kaka. Unajua, yani kiuhalisia, tukienda kwenye maisha ya uhalisia, inatakiwa wazazi kwanza tukutane.
Yes.
Baada ya mwaka twende majumbani kwetu. Dada, mtoto wangu huyu, mjomba huyu. Lakini ukikaa miaka mingi mjini, miaka 20, ukifika kule unapokewa na mtu, yule ni mzuri kweli. Unaweza ukatembea naye ukampa ujauzito, afu ukamwambia yule ni mdogo wako, unaondoka tu babako kampa mimba mama yako. Kazaliwa huyu, afu tena umekuja umezaa naye. Ndio kilichokutokea kwa kakaangu. Kwa yule ni mtoto wa kakaangu. Ni aibu, ni fezea, lakini ikishatokea haina jinsi. Kutokana wanasema mkono ukinyewa unausafisha, unauacha, maisha yanaendelea. Kwa hiyo nilizalilika ukiwa kama mtu mwenye wadhifa wangu afu mbunge, picha chafu zimekuwa chafu zaidi ya kwa hiyo
Zana mwanao tena.
mtoto wa kaka mzee Popo.
Popo. Popo kweli.
Kweli tumeelimisha kwa jamii iangalie na ijifunze kutokana sanaa, tunasema ni kusanifu. Tumesanifu kwamba haya mambo yapo, sio mjini tu, hata vijijini haya mambo yapo. Umetoka vijijini kwenu miaka mingi umeenda, unaweza kuzaa na mtoto wa mdogo wako, mtoto wa dada yako. Kwa hiyo tumesanifu na nashukuru kwanza watunzi wamekaa wakafikiria, wakafanya kile kitu na kweli kimeelimisha jamii na watu wamekipokea.
Sawa. Kama mheshimiwa mbunge na uhusika wako halisi kabisa ulivyotokea, kiuhalisia wengi nadhani wamevutiwa na ulichokifanya na wameona. Turudi kwenye jamii yetu sasa.
Tuna kipi cha kujifunza? Nini maoni mara unasema msanii huwa anachafua ili aje asafishe wakati mwingine, yani anapotosha ili aje aelimishe wakati mwingine. So maoni yako ni yapi kwa jamii kwenye haya yote ambayo yamejitokeza kwenye video chafu? Maoni yako ni yapi? Lakini una kipi cha kuambia watawala wetu? Kwa sababu wewe ni mheshimiwa mbunge na mle una machawa wengi wanakuaminisha vitu ambavyo yawezekana unasoma tu kwenye magazeti hata inahusika ujenda. Tukianza kwenye jamii kwenye swala la mahusiano na video chafu, lakini pia tukija kwenye swala la uongozi
Uongozi kwanza, uongozi wangu nautumikia kama ipasavyo. Nikiwa kama mbunge natumia ubunge wangu kama ipasavyo. Wasichukulie kwamba kilichofanyika kule kwamba ndo nakiendeleza. Hapana, ile ni sanaa tumesanifu kama Gibson alivyosanifu tafsiri ya picha ya Yesu na ulimwengu kasadiki ya kuwa ni yeye. Ya. Na mimi nimesanifu kama mbunge anatembea na mtoto
bila kujua.
bila kujua. Kwa ile tumesanifu. Ila ninachowaambia, ninachowasihi kwamba wasifanye tunavyofanya sisi. Sisi tunasanifu. Mimi kwanza nilikuwa nataka kwanza kujitambulisha. Naona kuna watu watashangaa mimi ni mbunge wa wapi. Mama ana wabunge wengi. Ana kata ni nyingi, ana vitongoji ni vingi. Kwa ndani ya Mama Samia na mimi pia ni mbunge wake.
Okay.
Jimbo langu mama analijua, kata yangu anaijua, kitongoji anakijua, ndio maana akaniteua mimi ni mbunge. Sijui akawa wanaangalia tu kwamba huyu mbunge gani? Nipo kwenye chama chetu hiki hiki.
Au ndio?
Ya. Na kingine sasa, usifate nyayo za mtu. Angalia wewe za kwako. Ndio maana unaambiwa usisikilize mimi maneno yangu, nisikilize vitendo vyangu. Kwa hiyo vile ni vitendo, angalia wewe maneno yako jinsi ya kunani. Kwa hiyo niliamua kufanya vile na nimefanya vizuri na watu wamenipokea. Kwanza leo nashukuru kwa sababu media kama nyinyi mmenifuata hadi hapa kunihoji nyumbani kwangu. Hatua TV mpo vizuri. Mpo vizuri, nafikiri nimewasiliana na director wangu, bwana mbunge anakaa wapi, tukamuhoji, tukajue jinsi alivyofanya vile vitu. Kwa hiyo tunashukuru kwanza, mimi ni msanii na ninafanya sanaa popote. Karibu.
Mimi ni msanii nafanya sanaa popote. Yawezekana kuna mwingine, mimi naamini msanii hujafungwa bwana, na unaweza ukaishi sehemu yoyote na ukafanya kazi sehemu yoyote. Jukwaa hili hapa, yawezekana kuna mtu mpya umempata leo. Wanakupataje na wengine ambao wanataka kufanya kazi na wewe, na sheria zako zipoje kwenye ufanyaji wa kazi?
Kama ulivyonipata sasa hivi Hatua TV mnanihoji mimi mbunge, basi utazifuata hatua hizo hizo utanipata kuja kufanya kazi na wewe.
Okay.
Ya, kwa sababu kuwasiliana na mimi, ila mimi nilipewa tu mrejesho, bwana kuna mtu anakuja. Kwa hiyo huyo huyo alokupa mrejesho wangu ukimfuata basi inshallah tunafanya kazi.
Okay.
Ya.
Sawa. Hilo ni neno la mheshimiwa mbunge bwana. Yeye si mtu wa kujiuza sana. Kamwachia bwana Turuki Media ajue namna gani anaweza akapatikana. Chochote, yawezekana kuna swali ambalo sijakuuliza na ungependa kushare na shabiki zako, lakini pia na jamii kwa ujumla. Muda ni huu, karibu.
Kwanza mimi nawashukuru. Mpaka mtu anapoteza bando lake kuniangalia mimi, ina maana amevutiwa na mimi. Mpaka mtu anapoteza bando lake kuangalia Turuki Media, kwanza tumpe pongezi, big up sana. Na kwa baadaye tuna mpango wa kutengeneza kitu fulani kwamba mtu akiangalia Turuki Media episode ile ya kwanza mpaka mwisho kwenye simu zetu zitatuonyesha. Tuna mpango wa kurusha vocha shilingi 500. Kwa hiyo mtu akiangalia kipande kimoja mwanzo mpaka mwisho, sisi huku tutaona tunamtumia vocha shilingi 500. Kwa hiyo waangalie Turuki Media kazi zilizokuwepo. Hata kwa sasa hivi kama mtu anaangalia huko kwenye simu zetu tumejiunganisha, Turuki Media ametuunganisha, tunajua kabisa huyu kaangalia episode ya 7 mwanzo mwisho, basi tunatuma MB za shilingi 500. Kama ataendelea kuangalia sawa, kama ataangalia sehemu nyingine Hatua TV pia sawa, sisi wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo wapenzi wa Turuki Media, ukifungua ukiangalia mwanzo mwisho tunakuunganisha kifurushi cha shilingi 500. Ukifungua kuangalia Hatua TV mwanzo mwisho, episode yote mwanzo mwisho, tunakuunganisha kifurushi cha shilingi 500. Kama uamini basi anza sasa hivi. Yeah.
Hebu jaribu bwana, kuna ofa hiyo, yawezekana ukawa wewe ambaye unaondoka na shilingi 500, lakini inabidi tuzungumze nao bwana, wafike fike hata buku buku mbili pale, wadau wa maana, au unasemaje?
Huo ni mwanzo, kwa sababu wako watu zaidi ya milioni wanatazama.
Wanatazama.
Sasa ukianza kutoa dau kubwa utajikuta wewe mwenyewe mpaka hela ya kula na
Na hutaki kuwa na ahadi za uongo.
watumie hivyo, alafu tutaangalia jinsi zilivyoona ni hapo.
Okay.
Yeah.
Sawa, ulikuwa ni wakati mzuri sana na mbunge ambaye kwenye filamu ama kwenye series ya video chafu amefanya vizuri sana, ustaarabu mwingi, hekima ya kutosha, na nadhani umepata kufahamu yale ambayo ulikuwa uyafahamu kutokana na hilo. Hii ni Hatua TV. Kama kuna maswali yoyote niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini, tutakapokutana naye tena taanza na maswali yako. Hatua TV with you everywhere.